Hapa ni kisiwani Pemba. Ni mchezo kati ya timu ya Zimamoto na timu ya Coastal Union. Hapa kumbu ya timu zilizowahi kuchukua ubingwa, timu ya Coastal Union wana Mangush haingii katika mandhari yalivyokuwa mazuri.
Kikosi zote na
Ahlan wa sahlan wa marhaban, karibu sana.
ambapo golikipa Yusuf Said lakini pamoja na Abdullahi Ali pamoja Anthony Alexander mlindaji wa kamba, pamoja na Osman Hassan, lakini pia yupo Amadu na Sulaiman Tafani Juma Chande, line 2 yupo Nasir Salum Ali, fourth official.
Mohamed Simba, Stasir Salum, Jafar Chande, Suleiman Sai, namuona Mwinyi Hassan, mlinda mlango mkongo Ika Abdul Karim Rajab, Hussein Mwinyi yupo kwenye kikosi, lakini yupo Suleiman Saidi Saif yupo. Hawa ni Coastal Union. Augusto Kaya, Aaron Kalambo mmoja mlinda mlango mkongwe naye yupo pia Ali Ayub. Na mwamuzi wa kati amekwenda kuzianza dakika 90 za mchezo kwa ujumla wake, dakika 45 za kwanza. ZFF wakati huo ilikuwa ikitambulika kama ZFA. Kocha Zimamoto ametenda madhambi mara moja na Coastal Union mara moja, dakika ikiwa ya tatu, bado mapema, bado ni asubuhi, kwenda kumkaba vizuri kabisa Rashid Hussein kuongeza cross ndani kule kule Besela Wamvu. Tazama cross ya Hussein Deko tam, aliruka juu juu. Mudathir Agrey Ndonga ilikuwa mithili ya mkuki ule, bila shaka ungemchoma tu mlinda mlango. Haya, imewekwa cross ndani, hakuna mtu ambaye ameunganisha mpira, ameondosha Ali, ametendewa madhambi. Mwamuzi anasema mpira uelekezwe lango la timu ya Coastal Union, na Bilahi Rashid amesajiliwa akitokea timu ya Inter Zanzibar ambayo imeshiriki ligi kuu kwa mara ya kwanza msimu huu. Haya, umewekwa mpira na Haruna Boban, ameunganisha ndonga safi, mlinda mlango alimchoma kama mkuki hivi. Aaron Kalambo anabaki kulaumu laumu tu. Zimamoto ametangulia kwa bao tamu. Angalia Haruna Boban alivyoweka cross ile, Rashid akaifanya kazi ambayo ameshazoea kuifanya katika ligi kuu ya Zanzibar. Tazama alivyoruka juu ile kwa sekunde chache hivi akawa kama ameganda hivi akaiunganisha ndonga.
Zimamoto wanapata goli la kuongoza likifungwa na mchezaji Rashid Salum amevaa jezi
1-0. Zimamoto 1, Zimamoto 1, Coastal Union 0. Gizo cross imejaribu kunyunyuza ndani kule, gonga kichwa. Tazama mchuzi ulivyomwaga ndani kule, kuna mgongano ulitokea, mwamuzi hapana shaka aliamua kuisimamisha mali. Pokea mali. Ingizo cross juju. Rashid kuna besela mpira tena. Rashid yule yule ambali wafunga kwa ndonga, lakini hivyo hivyo mpira ameshindwa kuingiza kwenye kimeangalia ndonga ile ilikuwa inakwenda mbali kweli kweli. Rashid Said najilaumu kweli kweli. Haya, mpira ni imeondosha juju. Mwamuzi wa mpira Haruna Baban. Haruna Baban kana mpira nje ule. Commissioner kwa control mali Anguti. Amewekwa chini, ni foul kuelekezwa lango la timu ya Coastal Union, kupewa kadi ya njano. Hapana shaka haikuwa fair challenge kabisa kwa Hussein Deko ambaye alikuwa kugaragara chini. Madi pango bila mlango mpira ule pale. Haya, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika, mambo yakiwa ni 1-0. Na mwamuzi wa kati amesharuhusu dakika 45 za pili ziweze kuanza. Amara Bakayoko ameacha pasi ile. Lucas Kikoti ameweka upendo mzuri kabisa, ingizwa cross chini chini ndani kule nani? Amara Bakayoko ameikosa ile kwenye kisanduku, amesinzia sinzia, umeanza mpira haraka haraka. Amehususa mpira kwake Lucas Kikoti sasa. Mwenyewe anamuita Almeida. Bakayoko pangua yule mpira vizuri kabisa, Mwinyi Ika anaonyesha umaridadi wake katika shambulizi zuri kabisa ambalo limetengenezwa na timu ya Coastal Union.
41 nafasi imechukuliwa na Abdulhamid Ramadhan amevaa jezi namba 14.
Tazama mpira ulivyowekwa ndani na ndonga ilivyopigwa kiufundi kabisa, lakini ile mlango aliupangusa mpira ule. Amechukua mali Mustafa Simon. Imewekwa mbele kule. Maulid jaribu kulazimisha cross. Abdul Hamid Kikoti paisha mpira juu ule. Amelipaisha mpira juu.
Tazama mpira ulivyoingizwa ndani kule. First touch yake ilikuwa ni nzuri, lakini namna alivyoupiga mpira ya Coastal Union imeanza mali ile. Amurika cross ndani, Mgaza shindwa kuitumia nafasi. Mpira umekwenda nje, ni goal kick. Mgaza anapambana, lakini ndivyo hivyo tena. Kumekuwa na touch marking ndani kule, imewekwa cross, imekataliwa. Mustafa ameweka cross ile. Ika ametokea ameonyaka mpira gundi lake ambalo ameweka kwenye mikono ni la kutosha. Abdul Rashid ameacha pasi kwake Halim. Mpinda wa kwanza amewekwa chini, mwamuzi anasema ni fair challenge, ni foul. Tazama mpira ule pale Abdul Halim alivyompinda mtu, lakini akawekwa chini. Abdul Hamid Ramadhani Juma wataweza kutumia mpira huu wa adhabu au Abdul paisha mpira juu kule, lakini wachezaji wa timu ya Azam na wako uwanjani, namuona Idi Nado na baadhi umewekwa mpira na Gustafa juu kule, nafasi wanaitumia Coastal Union, mlinda mlango anacheza mpira juu kule. Goli la timu ya Zimamoto bado liko salama. Tazama mpira ule pale ulivyopigwa, Ali aliupiga mpira juu, lakini ukaenda kula nguzo. Hapana shaka ni shambulizi zuri pia wamelitengeneza timu ya Coastal Union kwa kipindi cha pili. Pigwa mpira juu juu kule, umetokea mlinda mlango, nafasi anashindwa kuitumia. Mpira kule Mizana Christom Bagayoko shindwa kuitumia nafasi, mpira umetoka nje. Hata hivyo ni offside. Alishaotea. Hapana shaka ilikuwa ni nafasi nzuri.